Masomo ya Misa Takatifu, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, ikiwa ni Alhamisi ya 6 ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Siku zile Paulo alitoka Athene akafika Korintho, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Prisila mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikilia kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hata Sila na Timotheo walipotelemka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Akaondoka huko akaingia katika nyumba moja ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 98 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohane, ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 20. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba? Basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, Ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Neno la Bwana.